Majina eh?
Ya kukosea majina ya
Shida ilitokea mechi ya kwanza ambapo tulicheza na Abu Hamad.
Abu Hamad.
Sisi tukakosea tukaandika Al-Khulud.
Aladu.
Unapokuwa kama hiyo pre-season unakuwa na mwenyeji wako. Kwa hiyo nikamuuliza tunacheza na nani kesho? Akanitajia orodha ya timu. Umeona, akaandika pale Abu Hamad Al-Khulud na nikajua ni jina la timu moja. Kwa hiyo nikachukua nikaweka pale. Sasa kwa jina ni refu huwezi kuandika Abu Hamad Al-Khulud. Kumbe yeye alinitajia mechi mbili ambazo tutacheza.
Mtacheza.
Sijui umeelewa. Kwa baada ya kumtajia na mimi nikagoogle. Kugoogle inayokuja ni Al-Khulud, ile Abu Hamad haipo.
Haipo.
Kwa hiyo nikaona inawezekana ili jina halitumiki sana. Kwa hiyo pale kuandika tukaandika Al-Khulud. Kumbe zile zilikuwa ni timu mbili. Kwa hiyo tumekwenda baadaye yule bwana akaniambia, mbona ameandika Al-Khulud? Nacheza na Abu Hamad, na Abu Hamad kwa sababu ya ligi waliopo haipo kwenye mitandao wala kwenye social networks. Kwa hiyo ikabidi sasa tubadilishe. Tukajadiliana pale tubadilishe tuache. Nikaambia tubadilishe kwa sababu ukiacha tukimfunga nyingi kwa mfano huyu atakuja, na hiyo ni half time tunazungumza hivyo, goli moja la Moses Phiri. Tukimfunga nyingi huyu dunia ni kijiji.
Kijiji.
Anaweza kuja Al-Khulud akalalamika, mmenichafulia jina, sijacheza na nyinyi. Na kweli bwana, tukabadilisha tukaandika Abu Hamad, tukamfunga 6. Umeona bwana? Sasa nikauliza tungeiacha ile Al-Khulud ingekuwaje?
Ingekuwa
Ingekuwa kesi. Ni bora mtu akushambulie umekosea hauko makini kuliko kesi ambayo unaweza kuipata kwa mtu kulalamika kwamba umenichafulia jina. Kwa hilo likawa limemalizika namna hiyo.
limeisha.
Mechi inayofuata ikawa ni Haras El Hudud. Baada ya kujua anacheza na Haras El Hudud, kama kawaida tukaingia kwenye mtandao tukapata logo hizo mbili. Ipi ni ipi? Nika screenshot logo zote tukamtumia yule bwana ambaye bana, logo yenu ni ipi hapa?
Wa digital.
Akanijibu natumia hii. Alioniambia natumia ni logo yao ya zamani ambayo hawaitumii. Kwa hiyo mimi nikampa mtu wa graphics akatengeneza. Tumeanza mechi kama dakika chache tu hivi, jamaa akaja kuniambia hii logo sio, ni kama ndio ulionipa. Nilikosea. Tunaomba mbadilishe. Tuko tena kwenye mjadala. Tubadilishe au tuache. Umeona? Mimi ni muumini ya kwamba tukishakosea tubadilishe. Acha mtu aje akuseme mzembe na nini na nini, lakini acha tubadilishe. Nikaambia watu wangu tubadilishe. Tukabadilisha. Kwa hiyo scenario.